VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV, na kama unavyoona leo niko na moja kati ya mtu ambaye ni amazing sana kuonekana kwenye screen zetu, na si mwingine bali ni Stasha OG. Nimekuja kuishi naye kwa siku ya leo kutoka pale zilizopo ofisi za VibrationTV mpaka kufika hapa ni safari ndefu ya kuja kumtafuta Stasha OG, na niko naye hapa leo kwenye screen zetu, tutaenda kuishi naye mawili matatu yale ambayo ulikuwa unataka kuyasikia wewe mwanafamilia wa VibrationTV kutoka kwake. Mimi niite Blue Boy, nyuma ya kamera niko na director Say. Kama unakumbuka tu, kama unatufuatilia kuanzia before mpaka leo, basi utaweza kukumbuka Kevin Henry, msanii wa gospel, aliweza kutufungukia vitu vingi tu, akatuambia kuwa yeye kahusika pakubwa kwenye uchoyo yake Stasha verse ya pili. Sasa niko na Stasha mwenyewe, ataweza kutuambia kwamba ni ukweli ama zile zilikuwa ni skendo tu za kutafuta jina. Pia ataweza kutufungukia vitu vingi kuhusiana na mziki wake. Kama unakumbuka tu, mpaka sasa hivi ngoma yake ina kama akaunti yake ya YouTube ina kama kazi mbili tu, lakini zimeweza kukimbiza vya kutosha. Hayo yote tunaenda kuyafahamu kutoka kwa Stasha, atatuambia siri ya mafanikio. Niko naye hapa, naenda kuishi naye kwa siku ya leo. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia endapo tu utagusa kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe na kujiunga na familia yetu. Niite Blue Boy. Sister, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona umechill kiai na hivi umependeza.
Nipo.
Upo.
Yeah.
Ya kwa kuamka kwanza ni kitu gani ambacho unakizingatia asubuhi kukifanya?
Cha kwanza mimi asubuhi napenda kufanya mazoezi ile kuamka. Yeah, ndio kitu cha kwanza ambacho mimi nakizingatia. Na kunywa maji fresh. Yeah.
Ni mazoezi ya aina gani hayo ambayo unaifanya?
Mazoezi ya mwili.
Okay.
Yeah.
Kuna mazoezi ya mwili ya aina nyingi, kuna wale ambao wananyanyua chuma, kuna wale wengine wanakimbia kimbia. Sasa mazoezi yako ni aina gani?
Mimi mazoezi yangu sio ya chuma wala sio ya kukimbia. Yeah.
Ni mazoezi gani sasa?
Ushajua hapo.
Nishajua. Ah, mimi sijajua na kuna uwezekano
Ndio utajua mazoezi. Yaani nikikwambia kuwa ni mazoezi tu ya asubuhi fresh. Yeah.
ni mazoezi tu ya asubuhi.
Maombi asubuhi, maombi asubuhi nikiamka. Hicho ndio kitu cha kwanza mimi nakizingatia. Yeah.
Alafu anafuata mazoezi.
Yes.
Labda ungeweza kusema kuna uwezekano inawezekana mashabiki zetu hapo wanateswa sana na kufanya mazoezi, na pia ni watoto wa kike. Kuna uwezekano yale.
Unavyojisikia mazoezi ambayo unayataka yeye. Unaona utapata kazi tu za kufanya kwenye mazoezi ya kike.
Okay.
Yes.
Labda tuongelee kazi zako. Sasa hivi tunakuona Stasha OG ni moja kati ya msanii ambaye unapeperusha bendera yetu hapa nyumbani kwetu, unafanya mziki mzuri. Pia nikiangalia kwenye akaunti yako ya YouTube kuna kazi kama mbili tu, lakini kazi yako ya uchoyo ni moja kati ya kazi ambayo imeweza kwenda viral. Hiki kwanza kitu mashabiki walivyoipokea kazi yako, kwanza wewe ulijisikiaje?
Yeah, kwanza nilijisikia furaha sana. Maana niligundua kuwa katika maisha yangu sipo mwenyewe. Yeah.
Okay. Ulijisikia furaha sana.
Yes.
Na sasa hivi na kama watazamaji wangapi kule YouTube kazi yako?
Yeah, ninao. Yes, ninao. Wewe mwenyewe nenda kaangalie, mimi ninao. Yes.
Unao?
Yes.
Au ufuatiliaji kazi zako mwenyewe?
Wewe, afu niwe na kazi gani? Ya kuosha vyombo tu. Nothing.
Okay. Ya, kwenye pita pita zangu mimi kama reporter, kwenye pita pita zangu nikaweza kukutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Kevin Henry, na akaweza kutufungukia kuwa kwenye kazi yako ya uchoyo ameweza kuhusika pakubwa kwenye verse ya pili. Akaweza kutoa idea kubwa tu pale kwenye verse ya pili. Nikaona sio mbaya nije kuishi na Stasha aweze kutuambia ukweli wake. Je, ni ukweli kabisa akaweza kuhusika pakubwa ama?
Kwanza Brazil go wana wewe Eli ndo nani? Ndo Eli umesema Eli?
Kevin Henry.
Okay, Kevin ndo nani? Ni Diki anaitwa Eli?
Yani brother fulani hivi anafanya muziki wa gospel.
What? Kasema?
Kasema kuwa kahusika pakubwa kwenye kazi yako ya uchoyo verse ya pili.
Ah, hiyo haihusiani na hii interview, yani simjui. Ah, nastaki hizi mada kwenye interview hii.
Haumjui kabisa.
Simjui.
Labda inawezekana ukawa unamjua kwenye jina lingine. Labda kipindi upo studio hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kujitokeza ama alikuwa ndani ya studio akaweza kuchangia chochote pale kwenye verse ya pili.
Brother Dick ndo alichangia kwenye verse ya pili.
Okay.
Yes.
Sasa wewe unahisi ni kipi ambacho kinasababisha mpaka unakuwa nakuzushia maneno kama na haya kusema mtaani kuwa amehusika pakubwa kwenye kazi yako?
Mimi siwajui. Yes, nastaki usenge kwenye nyumba yangu kutoa mambo ya chafu kama hayo. Yes, afanye kazi za kwake. Kama anataka kiki, tafute kiki kwa vitu vingine, mimi sitaki. Na hii ni onyo kabisa. Yes.
Yeah. Na hili ni onyo.
Yeah.
Neno moja basi kwa wale wengine ambao wanaweza wakafanya kama yeye.
Yes, mimi natoa onyo kama onyo. Yeah, sitaki vitu vya kiki za kisenge kwenye jina langu tu. Na sitaki mada hizi kwenye interview. Brother nielewe hapo.
Okay.
Yes.
Hutaki mada hizi kwenye interview.
Yes.
Sasa mpaka jamaa afike aseme vile na akaweza kweli kupita na vesi yako. Kwanza alivyopita na vesi yako, najua kile kipande ushakiona. Alivyopita na vesi yako, wewe kwanza ulivyosikia kwanza ile vesi alivyopita nayo, wewe kwanza ulihisi nini pale katikati?
Acha kuniharibia nyimbo cha kwanza. Yes.
Acha kuharibia nyimbo.
Yeah.
Kwani hajapita nayo ilivyo ama
Nikisema acha kuniharibia nyimbo, elewa acha kuniharibia nyimbo. Brother, niweze maswali mengine. Yes.
acha kuharibia? Mimi nataka kwanza tumalizie hapa alafu tutaendelea na mengine.
Mimi sitaki kumwongelea mtu ambaye sio kama mimi. Yes.
Sio kama wewe kivipi?
Mwana gospel msanii wanakutaniaga wapi bro?
Wanakutanaga, si unajua na siku hizi gospel ambayo inafanyika na Bongo Flava zinakuwa kama zinaambatana.
Yes, zinaambatana kwa watu ambao wana akili wote. Yes.
Lakini hana akili.
Ana akili lakini kuna muda sometimes inamtoka.
Sometimes zinamtoka. Zinamtoka kivipi?
Yaani mtu eti yeye ndo ametoa verse hizo sio akili. Kwanza brother, niulize maswali mengine.
Nikuulize maswali mengine.
Yes. Utakuta ni wale ambao wanapewa nafasi ya kusimama dirishani kule.
Ya tu.
Maana sisi tunafunga mlango baada ya kurekodi. Yes.
Tunaweza tukakuta ni wale ambao wanapewa nafasi ya kusimama tu dirishani na wakisikia ndio wanakibeba wanasema kuwa ni chao.
Mtu alikuwa amesimama nani? Unajua hapa mkiwa studio. Kwanza brother tuachane nayo hiyo mada.
Okay.
Yes. Lakini shatoa onyo tu. Najua wengi washasikia.
Baada ya uchoyo kunakuja kitu gani kingine kipya ambacho kitakuja kuvunja hata uchoyo kutoka kwa Stasha?
Yes, kipo. Yeah, na kipo kikali, vipo vinakuja sio kimoja au viwili. Yes.
Vitakuwa out kwenye akaunti yako kama tulivyozoea ama vitakuwa out kwenye akaunti zingine?
Kwenye akaunti yangu pale pale. Yes.
Kwenye akaunti yako pale pale.
Yeah.
Yeah. Na tumekuzoea unakuwa unafanya kazi zako peke yako peke yako sana. Hata Deacreal mwenyewe hatujaona unafanya naye kazi. Hii inatokana na nini hasa?
Deacreal.
Yeah.
Deacreal nafanya kazi naye. Yeah, na inaweza katokea hata mkaona kitu cha Stasha na Deacreal yenyewe inaweza katokea.
Inaweza ikatokea hata hivi soon tukaona kitu cha Stasha na Deacreal.
Yeah.
Okay. Neno moja kwanza kwa watazamaji wako wa YouTube, watu ambao wanaendelea kufuatilia before mpaka leo.
Yeah, kwanza napenda sana na najivunia kuwa na wao. Yeah, nguvu yao ndio imenisababisha na mimi nikawa na power ya kufanya hicho kitu. Nikafanya na furaha, nikafanya na nguvu pia. Yes.
Yeah. Ni mtu gani ambaye huwezi ukamsahau kwenye safari yako ya muziki?
Nina watu kama tatu kama sio wawili.
Okay.
Nina mtu ambaye ananisimamia kwenye muziki wangu ambaye anajua naingiaje studio, navaaje, inakuaje. Yaani mtu ambaye siwezi nikamsahau ambaye ni boss wangu anaitwa HK na yeye pia ni msanii. Yaani mtu ambaye siwezi nikamsahau pia siwezi nikamsahau Deacreal. Yeah.
Watu walikuwa wamezoea huko mtaani wanajua kuwa wewe ni msanii wa Deacreal. Na hapo umeweza kutufungukia ku HK ndo mtu ambaye anakupeleka studio. Tupe kwanza ka story kafupi, ikoje ikoje hapo?
Mtu ambaye ananipelekaga studio, ambaye ananionyeshaga studio ipo wapi ni Diki, lakini mtu ambaye anagharamia mambo ya studio nitashutije, anagharamia kila kitu ni HK.
Okay.
Yes.
Sasa Diki kwenye safari yako ya muziki amesimama kama nani?
Kama manager. Yeah.
Yaani pesa zinatumwa kwake anakupeleka tu studio.
Yeah.
Lakini huko mtaani mambo yalikuwa yamezuka sana, watu walikuwa wanasema kuwa wewe ni msanii wake.
Yaani hiyo ni nzuri, mimi ni msanii wake, maana ni mtu ambaye anasema Stasha leo ni hivi, Stasha leo utafanya hivi.
Okay.
Kwa mimi ni msanii wake.
Yeah.
Yeah.
HK alianza kukushikilia tuseme ni kama muda gani sasa hivi unashikiliwa na HK?
Toka niingie kwenye muziki. Yeah.
Tokea before hata siku zile umefanya collaboration na Vibration ulikuwa tayari uko naye.
Kidogo tu, yani ile tu kutoa nyimbo ndio nilianza kazi naye.
Okay.
Yeah.
Na hii ilikupa emotion gani kufanya kazi moja na watu kuja kusupport kwa ukubwa?
Yeah, ni kitu ambacho ni kigumu sana kupata support hapo hapo, lakini Mungu alisaidia, Mungu sio Sumani. Yeah, alisaidia nikapata msimamizi wangu, nikapata kila kitu kwenye muziki. Yeah.
Okay, ukapata kila kitu kwenye muziki. Ya, na tunakujua wewe na Joelesi ni watu ambao mko kama kwenye lebo moja, na hisi hata huyu jamaa ndo atakuwa ni manager, tuseme ndo atakuwa ni bosi wenu nyinyi wote. Lakini tunakuona wewe unafanya kazi, lakini Joelesi tumemuona kwa muda mrefu sana hafanyi kazi. Hii inatokana na nini?
Hapana, Joeless ana bosi wake, mimi na bosi wangu. Lakini tunasimamia mtu ambaye anatusimamia ni mtu mmoja. Yes, ambaye anasema fanyeni hiki, fanyeni hiki, msifanye hiki. Yes. Na Joy kukawiza kazi yake ni changamoto tu kidogo tu, lakini hivi soon karibuni hivi ataachia kitu.
Okay. Hivi soon atachia kitu.
Yes.
Lakini pia mtaani huko kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanakuwa kulinganisha wewe na Dogo Zuu. Wanasema kuwa Queen of Burundian, Queen of Congolese. Hichi kitu kwanza ukikisikia kinakupa emotion gani?
Emotion gani kuhusu Dogo Zuu na mimi? Dogo Zuu yeye ameanza muziki kitambo. Yeah, naweza nikasema kwenye muziki wa Bongo Flava yeye ndo ameanza. Yes, yani Queen. Yani Queen kwa mimi bado ndo naanza hivyo.
Yeah.
Lakini hii neno kukulinganisha, wanasema wewe ni queen wa Warundi na yeye ni queen wa Wabembe. Hiyo unaona ni sahihi?
Sijui.
Haujui? Ah, neno moja tu hapo.
Mimi sijui. Yes. Na mambo kama mi nisidanganye, sipendi kuyafuatilia.
Haupendi kuyafuatilia.
Yes.
Lakini siku moja tutakuona kwenye collab ya pamoja na Dogo Zuu.
Yeah, inawezekana maana ni msanii na mimi pia ni msanii.
Yeah. Hivi una kazi kama ngapi hivi ndani ambazo hazijatoka?
Itabidi wewe kama uone moja moja, sio kwamba zote uone. Yes.
Ni zaidi ya moja ama ni moja tu?
Zaidi ya moja bro. Zipo.
Na kwenye hizo ambazo zipo hakuna collab ya wewe na Uba, wewe na Dogo Zuu?
Not? Hapana.
Kwa sababu gani sasa? Na tunajua wale ndio ma legend wengine kwa mziki kwa wanawake.
Ma legend. Ah, ni hatari. Hapana, mimi sina collab ya Uba wala Dogo Zuu.
Okay. Kwa kumalizia malizia neno moja kwa HK.
Ah, HK popote tu Mungu ambariki na nimetokea kupata mtu ambaye naweza nikaendana naye kiakili ambaye ni bosi wangu. Yeah, alipo popote Mungu ambariki, amzidishie pale anapotoa, Mungu aendelee kuzidisha pale pale. Maana ni mtu ambaye tunafanya kazi nzuri sana nikiwa naye, ananisaidia kwa mambo mengi. Yeah, Mungu alipo popote Mungu ambariki. Yes.
Neno moja kwa Deackreel.
Deackreel na yeye pia Mungu ambariki, maana ni mtu ambaye nikiwa karibu naye nafanya kitu kizuri. Yeah.
Mungu ambariki.
Yes.
Ya sister, mimi naweza kukuachia mic hapa uweze kunipigia kwa maana yani leo nahisi nikisikia verse yako at least nitajisikia vizuri. Nataka nisikie verse yako ya pili kutoka kwenye kazi yako ya uchoyo. Unipigie tu kiverse chako cha pili pale.
Verse ya pili.
Yeah, shika mic.
Okay. Here go. Baby understand, kwa wengine siendi, nachotaka siku zote ubaki nami, tutembee every day, mimi nawe, utakachoniambie, twende baby, I'm gonna sing every day for you baby, utakachoniambie nikupewe, baby usiwe mchoyo, punguza uchoyo, na mimi sio mchoyo, basi kuwa loyo, baby usiwe mchoyo, punguza uchoyo, na mimi sio mchoyo, basi kuwa loyo.
Nimependa sana. Umeua sana. Hizi kazi wewe unaziandika mwenyewe ama kuna watu wengine ambao wanahusika kwenye madini? Kwa maana ni mmoja kati ya vivesi vikali sana.
Ah, mi huwaga najisaidia mwenyewe, lakini kwenye nani ya mchoyo verse ya pili hata kama sijaiimba ni Brother Dick alihusika kidogo. Yes.
Sio yule Kevin Irel ambaye tunamjua sisi.
Ah, Blaza mingi. Sio kuniharibia.
Yeah. Pia kuhusiana na ile issue yako wewe na Baba Levo. Baba Levo kuna kipindi aliwahi kukutaja akasema kuwa anakutaka ili aweze kukuendeleza kimuziki. Iliishia wapi ile issue?
Ah, ile issue ya Baba Levo. Ya, mimi kweli kusema kweli sijui nisemeje, lakini Mungu yupo atasaidia.
Okay.
Yeah.
Mungu yupo atasaidia.
Yes. Maana sijavunjika moyo.
Yeah. Haujavunjika moyo, inamaanisha Baba Levo aliweza kukata msaada wake, unategemea kwa wengine ama?
Hapana, siwezi nikasema hivyo, maana mimi sijui Mungu ameandaa nini. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi bado unawasiliana na Baba Levo?
Yeah, does. Yesu mpaka ujue wewe.
Hapo tu tujue kiudogo tu, kwa maana sisi tunazidi kukuombea kila siku, tunakupigia dua.
Muendelee kupiga dua.
Kwa kumalizia malizia neno moja kwa mashabiki zetu pamoja na mimi pamoja na Vibration TV kuja kutoka kule mbali mpaka hapa kuja kutembelea.
Ya, cha kwanza nawapenda sana. Cha pili ningependa kuwashukuru sana. Maana bila nyinyi sisi hatuwezi. Yes. Maana ulivyo kama nyumba yangu ya mchoyo ilipofikia ni support ya mafans wa, yaani bila mafans sisi hatuwezi. Ya, ningependa kuwashukuru sana, nawapenda sana. Support yenu imenionyesha kuwa sipo mwenyewe kwenye hii dunia. Kwa nilikuwa napenda kama kwenye nyimbo nyingine itatoka support ambayo mlionyesha kwenye mchoyo, hata kwenye zingine iwe hivyo. Yeah.
Tano, piga tano. Umeua sana.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu, ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa kutoka Vibration TV Blue Boy, na kama unavyoona nilikuwa na sister hapa, tumepiga naye story nyingi tu. Nilikuwa na sister yangu hapa Stasha OG, kafunguka vitu vingi, pia katuambia kwa Kevin Henry amjui, na wale wengine ambao walikuwa wanasema kuwa yeye anadhaminiwa na Deackreel, kasema kuwa Deackreel ni manager tu, lakini bosi wake anaitwa HK, anapatikana pale USA, na akatuambia kuwa hivi soon kuna kazi zake zingine zinakuja.
Vibration TV, burudani masikioni pako.